Ni mtazamaji wa NEC TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu mambo ambayo yamejiri katika magazeti ya siku hii ya leo kwa upande wa kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti haya. Mimi naitwa Hussein Makame, tutakusomea habari za kitaifa na pamoja za michezo na burudani zilizoandikwa katika siku hii ya leo, siku ya Jumanne tarehe 3 mwezi Julai mwaka 2018. Karibu sana. Ufisadi wa fedha za umma Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa basi, ni habari kipamba ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Nyingine ikisema JPM ataka Watanzania kutokata tamaa wa muige Dr. Mengi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu na ikipamba na habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli akizindua kitabu cha mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi, kushoto hapa anaonekana, kinachoitwa I Can, I Must, I Will kwenye hafla iliyofanyika Dar es Salaam jana. Kushoto anaonekana Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, makamu mkuu mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala, mke wa Mengi Jacqueline Ntuyabaliwe. Wa pili hapa anaonekana watoto wao wawili wakionekana katika picha ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. TRC sasa yafungua biashara za Uganda. Taasisi ya moyo wa Jakaya Kikwete ya ng'ara Afrika Mashariki. Ni habari ikipamba ukurasa huu, na nyingine ikisema Lugola akabidhiwa rungu apewa maagizo mazito. Ni habari zilizoandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo kama linavyoonekana hapo katika ukurasa huu wa mbele. Ndiweke pembeni gazeti la Habari Leo, nikamate gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza kuna habari kiongozi ikisema Magufuli ataja sababu 13 za kumuondoa Mwigulu, mkataba wa Lugumi, magari 777 ya polisi, sera sare hewa, ufisadi NIDA, hali ya zimamoto, ajali za barabarani, NGO za ovyo, masilahi ya polisi, vibali vya kazi, suala la wakimbizi, madeni hewa, wafungwa kutozalisha na dawa za kulevya ikiandikwa dondoo hapa katika ukurasa huu wa kwanza. Nyingine ikisema Mbowe na vigogo wenzake Chadema wamkataa hakimu, hofu uchaguzi mwaka 2020 ilivyowasha moto bungeni. Mengi atimiza ahadi kwa mwanaye, azindua kitabu. Wabunge 17 CCM waponea chupuchupu kutimuliwa. Hili ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Niliweke pembeni nikamate gazeti la Nipashe katika ukurasa wa kwanza kuna habari kiongozi ikisema Magufuli ataja funzo kitabu cha Dr. Mengi, mpambano kisiasa nchi nzima kufanyika Agosti. Ni Agosti 12, uchaguzi mdogo wa mbunge na 79 kwa upande wa madiwani unatarajiwa kufanyika tarehe 12 mwezi Agosti. Taarifa hiyo ikitangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi hiyo jana. Ndio Nipashe imetoka na mpambano wa kisiasa nchi nzima kufanyika Agosti. Dr. Mengi asimulia alikoanzia kimaisha, bunge la kazi ya matibabu ya Lissu. Ni habari na habari picha ikipamba kama ilivyo katika gazeti la Habari Leo katika ukurasa huu wa kwanza. Niliweke pembeni gazeti la Nipashe likamate gazeti la Mtanzania. JPM atema nyongo, aweka wazi sababu za kumng'oa Mwigulu, amtaka mbunge aondoke CCM, amshukia mbunge mmoja CCM sakata la korosho, asema wangeandamana angepiga shangazi zake, ampa onyo kali. Ni kuna dondoo mbalimbali katika ukurasa huu wa kwanza kuhusiana na hotuba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli akiitoa hapo Ikulu jana baada ya kuapisha mawaziri pamoja na viongozi mbalimbali aliowateua. Hakimu kesi ya kina Mbowe ashambuliwa kwa hoja. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu. Matajiri Tanzanite waitwa Ikulu, ni habari ikipamba katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania kama linavyoonekana. Nilikamata gazeti la Jamhuri katika ukurasa wa kwanza. Tarime kwa waka, vijana wa chachamaa, Zakaria kukamatwa usiku. Namba shangingi la TIS na la raia Tarime za fanana. Shahada ya mwokoa Zakaria awindwa siku 7. TIS waliojeruhiwa wayadaiwa walitoka Dar es Salaam. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza na ikiwa ni habari pekee, na kuna vidokezo vya makala mbalimbali katika ukurasa kwanza huu wa gazeti hili la Jamhuri kama linavyoonekana. Niweke pembeni gazeti la Jamhuri nikikamate gazeti la Uhuru. JPM awapa maagizo mazito mawaziri, mabadiliko ya makamanda wa polisi yaja, na rais amteua mkurugenzi mkuu TBS. Ni habari ikiandikwa kutoka hapa jijini Dar es Salaam ikisema Rais Dr. John Magufuli amemteua Dr. Ngenya Yusuf kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la viwango Tanzania TBS. Msiruhusu siasa kuingilia dini ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huo kwanza gazeti hili la Uhuru. Nyingine ikisema serikali ya wabwaga kina Mbowe kotini, polisi yaagizwa kuwakamata wazazi wa watoto watoro. Uganda ya kwanza kutoza ushuru wanaotumia WhatsApp ni habari hiyo ikitoka huko nchini Uganda. Na hapa kwetu itakuja hiyo, tutege sikio kufahamu mingi kutoka mamlaka ya mawasiliano TCRA, na semekana jambo hilo linazungumzwa kwa mitaani. Basi hili ni gazeti la Uhuru kama linavyoonekana hapo. Nilikamata gazeti la Daily News katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari ikizungumza kuhusiana na Rais Magufuli akitema cheche hiyo jana, na sekta binafsi yapewa wito na Rais John Magufuli ni habari, na kuna habari picha pazikipamba Rais John Magufuli akizindua kitabu cha Dr. Mengi, na vile vile kunaonekana hapa baadhi ya viongozi wa kila kiapo cha utumishi wa umma hapo Ikulu jijini Dar es Salaam hiyo jana, baadhi yao wakiwemo mkurugenzi wa uchaguzi, vile vile makamishna mbalimbali wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa kila kiapo hiyo jana. Hili ni gazeti la Daily News likiongoza katika ukurasa huu wa mbele kama linavyoonekana, na aliweka pembeni nikamate gazeti la The Citizen katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari ikizungumza kuhusiana na sababu za kushuka kwa biashara za Afrika Mashariki. Kwa nini Nchemba aliondolewa? Ni swali likiulizwa katika ukurasa huu wa kwanza, na kuna habari picha ikimuonesha Rais John Magufuli akimwapisha Mr. Kangi Lugola, huyu ni waziri sasa wa mambo ya ndani ya nchi, na akimkabidhi mambo mbalimbali kwenda kushughulikia katika wizara hiyo. Nikaeke pembeni gazeti hili la The Citizen, nikamate gazeti la The Guardian. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili, Magufuli awataka Watanzania kuthubutu kama ilivyo kwa Dr. Mengi, na kuna habari nyingine ikisema kuhusiana na kitabu kilichozinduliwa ikisema naweza na thubutu na nitathubutu. Ni habari ikizungumzia kitabu alichokizindua Rais John Magufuli, na habari nyingine ikisema Rais Magufuli alaumu Wizara ya Mambo ya Ndani kutokana na kuongezeka kwa ajali za barabarani. Ni gazeti la The Guardian likipamba katika ukurasa wake wa mbele kama ilivyo katika magazeti mengine, habari picha hiyo ikimuonesha Rais Magufuli akizindua kitabu. Na sasa tuende katika habari za michezo na burudani zilizojiri katika magazeti ya siku hii ya leo kwa upande wa kurasa za mwisho za magazeti haya. Nikamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mwisho, Simba haishikiki Kagame, Mexico hoi, Brazil yapeta kombe la dunia, ni michuano ya kombe la dunia hiyo. Wawa apania makubwa na bilioni 338 za mvuta Lakers LeBron James, ni masuala ya kikapu huko nchini Marekani. Gazeti la Jamhuri kwa upande wa michezo, Afrika tulipokosea Urusi, ni michuano ya kombe la dunia hiyo. Muziki wa Tanzania ulivyoanza ni makala ikipamba katika kurasa za ndani za gazeti hili la Jamhuri. Na kwa upande wa gazeti la Mtanzania michezo, Neymar aitimua Mexico Urusi, Simba ya wadhibu mafande wa APR ni katika michuano ya kombe la Kagame. Na kunaonekana hapa wafungaji bora wafungaji katika michuano ya kombe la dunia, Harry Kane akiongoza kwa mabao 5 akifuatiwa na Romelu Lukaku wa Ubelgiji. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe, Kane asema Colombia lazima nitoboe, asema kila mechi bao. Kipa Ospina yani wa Colombia anamwambia subiri uone. Kagere aanza kutupia Simba na Salah aipotezea Real Madrid, ajifunga miaka 5 Liverpool. Gazeti la Nipashe leo michezo. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, Kagere alianzisha Simba, Neymar anogesha ushindi wa Brazil. Anaonekana hapa Neymar akimuomba Mungu baada ya kutupia goli huko katika michuano ya kombe la dunia. Gazeti la Habari Leo katika michezo, Simba Singida za tinga robo fainali, Gor Mahia apata mrithi wa Kagere, na ratiba ya kombe la dunia inaonekana leo Sweden na Uswisi na Colombia watacheza na England. Brazil yainyoosha Mexico. Anaonekana Kagere hapa mshambuliaji wa Simba akiwania mpira na mabeki wa APR ya Rwanda wakati wa michuano ya kombe la Kagame iliyofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hiyo jana. Simba ilishinda kwa mabao mawili Kwa 1 dhidi ya APR ya Rwanda. Kufikia hapa niseme sina la ziada, imekamilisha habari za michezo na burudani zilizoandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo, na tumekamilisha kabisa kipindi cha magazetini leo. Basi nikuage kutoka hapa studio, kwa heri. Mimi naitwa Hussein Makame.